Yes. Good morning. Guys, ukiona mwanaume mwenye anapenda kupima chakula kwa nyumba, uone mwanaume anapenda kupima chakula kwa nyumba, huyu mwanaume huyu hawezi ishi na bibi. Huyu ni mtu hawezi kaa na bibi. Mtu anapima unga, anapima unga kwa nyumba, anapimia bibi sukari, anapimia mchele, kila kitu. Akipata kama zimetumiwa kupita kiasi yenye aliacha, anaanza kelele. Huyu ni mlafi. Huyu ni mtu hawezi kaa na mwanamke. Wanaume kama hao wanakufa bila mabibi. Ukiona mtu anapima unga na mguu na mkono ya mtoto ama mguu ya mtoto, hiyo huyo hataishi na bibi. Atahesabu tu wanawake wengi sana. Huyo atakuwa anahesabu wanawake kila saa huyo. Hawezi kuwa na bibi huyo. Mwanaume ni yule akiletewa chakula yenye amepata hiyo anakula. Hakuna mambo ya kushughulikia na stori ya jikoni. Stori ya jikoni achia bibi. Acha kushughulikia stori ya jikoni kama wewe ni mwanaume kamili. Stori ya jikoni usishughulikie. Kuna mwenye anashughulikia stori ya jikoni. Na wewe ukianza kushughulikia stori ya jikoni utakuwa umeharibu kila kitu. Utakuwa umeharibu kila kitu. Mwanaume anafaa kuwe very patient kabisa. Unafaa ukuwe uko very patient kabisa. Anapima chakula kwa nyumba, kelele anapiga 24/7. That one, that man, that type of man can marry even 50 women in his lifetime, because no woman will allow those his behaviors. No one will accept. He marry and go, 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 marry and go. Hiyo ni mens. Mwanaume yule anapenda kupimia bibi unga kwa nyumba, machakula. Wanawake wanataka wasetiwe free kwa chakula. Unamset free. Lakini ukianza kumpimia chakula, kuna venye atakubeba. Kuna venye atakubeba mwanamke. Kuna venye atakubeba. Sasa ni wewe kama man, wewe ndio uamue. Wewe ndio uamue. Wewe kama mwanaume, wewe ndio unaamua unataka kuishi maisha gani. Pimia wanawake unga ama ile ya simple, ile ya kukosa kusumbua na wanawake. Sasa ni wewe ndio unaamua venye kutaenda. Ukishaamua ni hivyo. Decision yako, wewe ndio wa kuamua.